There. Sio mimi ambaye nimesema, watafiti wametuambia mwanamke akipeza kufanya mapenzi kwa muda mrefu huwa hasira zake ziko karibu na hasira zake ni mbaya sana. Let me say like that. Ladies, you can confirm. So yes guys, leo nataka tufundishane vitu vya utu uzima, vitu vya kiutu uzima, vitu vya kizee. Nikisema vitu vya kiutu uzima ama vitu vya kiutu uzee, namaanisha vitu ambavyo ni nadra sana wewe kufundishwa mahali kwengine kule, ama wewe kuambiwa na mtu mwingine yule kule, isipokuwa atakayekuwa yokwambia atakuwa yokwambia bila kufanya utafiti, ama atakuwa yokwambia kwa sababu alivisikia mahali na mahali. Lakini baada ya kufanya utafiti kwa siku kadhaa hizi, nimepata hivi vitu ambavyo nataka leo nikuambie. Na ni nini hizi? Nataka kuongelea effects. Effects tutaandika Kizungu hapa, alafu baadaye tutaieleza Kiswahili. Effects of not having sex, eh? Not having sex for long time. Okay? Nataka kujifundisha hizo vitu. Effects, it can be good ama bad. So nikisema effect haimaanishi ati ni kitu kizuri pekee ama haimaanishi ni kitu kibaya pekee. So tunataka kuangalia hii kuenda muda mrefu ama kukaa muda mrefu bila kujumiana ama kukaa muda mrefu bila kuwa kwenye mapenzi ama kukaa muda mrefu bila kutumia ama bila kufanya kitendo cha mapenzi. Yaani najaribu kuongea kwa lugha ambayo itaeleweka, isije nikaongea matusi nikakosa kueleweka. Namaanisha kukaa muda mrefu bila kufanya mapenzi. Good, nafikiri hiyo imeeleweka vizuri kwa kila mtu. Staying long period without doing sex. I think it's ukiongea Kizungu wajua hiyo kitu ni nzuri, lakini ukiongea Kiswahili watu tofauti watakosa kukuelewa, but it's the same meaning, yani kukaa muda mrefu bila kufanya ngono ama kukaa muda mrefu bila kufanya mapenzi ni nini, ama ni kitu gani ambacho kinaweza kikasababisha either maradhi ama uzuri? Ni kitu gani? Nataka tuongelee mwanzo kuhusu uzuri. Uzuri ni kwamba ukikaa muda mrefu bila kufanya mapenzi ama kwa muda mrefu bila kufanya ngono, inakusaidia pia kuwa inakuprevent, yani you can, it's preventable, yani unajua ina how can I say it, but let us keep it like risky of being infected. STIs. Riski ya kuwa infected na STIs. STIs ni zile sexual transmitted diseases, yani ile risk ama ile chance ya wewe kupata ugonjwa ama kupata maradhi ya ambayo yanasababishwa na ngono inakuwa kidogo sana. Yani ile chance ambayo wewe huenda ungeipata kama ungekuwa mtu wa kufanya ngono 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 kila wakati inakuwa ndogo sana, kwa sababu once uko available kwa kila mtu ama once wewe ni mtu wa kwamba unaweza fanya ngono kila wakati, ni chance kidogo, yani ni chance, una chance kubwa sana ya kupata maradhi. Lakini ukikaa muda mrefu bila kufanya ngono, ile chance yako wewe kupata maradhi inakuwa very very small, kwa sababu not unless, kwa sababu kama hufanyi ngono, kitu gani kingine ambacho kinaweza kupa zile STIs ambazo ni sexual transmitted disease, yani yale maradhi ambayo yanapitishwa ama yanagawanyishwa kupitia ngono ni kidogo sana, especially not unless maybe kukatwa na kijembe, kisu ambacho mwenzako ametumia ambaye pia alikuwa anafanya nini, alikuwa na maradhi, of which ni less, it's very less, yani kiukweli minimum, yani ile percentage yake ya kupata magonjwa iko very minimum yani. So one of the reason ama one of the effect ambayo inakusaidia wewe kukaa muda mrefu bila kufanya ngono, that is one of it. Second, nataka kuongelea kuhusu, because uzuri ni kidogo, let me say it clearly, uzuri wa kukaa muda mrefu bila kufanya ngono ni kidogo kuliko kwa muda mfupi, kwa sababu let us not unless tuseme labda itakufanya uconcentrate na vitu vingine tofauti na sio mapenzi, lakini in other ways, kwa ule utafiti ambao nimefanya inaniepukia kusema kwamba ati inakusaidia kufanya nini, inakusaidia ku abstain kutoka na vitu vingine tofauti, ni uongo. So acha tuongelele zile effect mbaya, negativity effect. Hii ni positive, this is positive effect. So negative effect ni zile ambazo ni mbaya, hizi positive ni ile ambayo ni nzuri. So negative ni ile ambayo ni mbaya. Ya kwanza ile ambayo ni mbaya tutaongelea hapa, acha tufute hii We can put this one as positive effect. This is good. Eh? So let's say this is good. This is good kwa sababu ile riski ya kupata ugonjwa inapungua. So bad one ambayo ndo ni negative. Eh? This is good. So let's go number two. Acha tuandike Kiswahili hapa, tuandike hasira. Hasira. This is special ambayo inapata wanawake. Ladies, let me write girls here. Let me use the word girls. Hasira. Mwanamke ambaye amekaa muda mrefu sana bila kufanya ngono. Huyu mwanamke, my friend, kitu kidogo hivi, just something small, anaweza kashout vibaya sana, ama mood zake zika change, anaamka asubuhi kwa sababu either hajapata ngono ama amekaa muda mrefu bila kufanya ngono, ama amepata ngono lakini hakufikishwa pale mahali ambapo yataka afikishwe yeye. Hasira zake ni mbaya sana, na kitu kidogo ambacho labda laiti angekuwa yuko vizuri, labda angekuwa yuko satisfied na relationship ama yuko satisfied na sex, asingefanya hizo hasira zake. Ama ni kitu ambacho labda ungemtajia mtu mwingine, ungemwongelesha mtu mwingine, angekuelewa kwa rahisi sana. Lakini huyu mtu kwa sababu amekosa ngono ama amekosa kufanya mapenzi kwa muda mrefu, hasira zake, my friend, ni noma. Acha niseme hivyo, hasira zake huwa ni kali sana, yani kulingana na vile ambavyo watafiti wametuambia, sio mimi guys, eh? I need to be understandable there. Sio mimi ambaye nimesema, watafiti wametuambia mwanamke akipeza kufanya mapenzi kwa muda mrefu huwa hasira zake ziko karibu na hasira zake mbaya sana. Let me say like that. Ladies, you can confirm on the comment there, mtuambie kama ni kweli ama ni uongo. Good. Eh? Acha niseme ingine, mawazo. Mawazo, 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 these are thoughts kwa akili yako kama mwanamke especially. Hii inaenda both mwanamke na mwanaume. Mshasikia something called depression. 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 Depression ni sawasawa tu na mawazo. Depression ni ile ya kwamba unafikiria kitu ambacho hakiko kabisa. Unafikiria kitu na hakuna mtu ambaye anaweza kukuongelesha at least akakusaidia na kile kitu ambacho unakitaka. Kwa sababu gani? Either kuwa hii depression inasababishwa na mapenzi peke yake. Mtu akiwa na depression haimaanishi ati ni mapenzi pekee yafikiria, ni vitu vingi sana. Inaweza kuwa umaskini umefanya mtu aka lead up to depression. Inaweza kuwa mtu anataka kitu ama madeni, mtu ako na madeni na hajui ile pesa kulipa ile madeni atapata wapi, na yule mdeni anayemdai kila wakati yomkeep kumpush kumpush kila wakati ili amlipe madeni yake. Depression inaingilia hapo hapo. So unapata mwanamke ameketi muda mrefu almost 2 years hajapatana na mwanaume, ama mwanamume amekaa muda mrefu hajapatana na mwanamke. Yale mawazo yanachangiana juu kwa juu, anaanza kufikiria kujenga na kubomoa. Mwisho wa siku inaenda mpaka na jua, unaanza kujiuliza nini ilikuwa inamsumbua. Kumbe maskini ni yale mawazo ambayo alikuwa hana mtu wa kumliwaza afanye at least ili akili yake itulie. Na sana sana mtu kama huyu ye anafikiria vitu ambavyo haviko kiukweli kabisa, huwa yafikiria vitu ambavyo haviko, na sana sana kile kitu ambacho akifikiria hata haki make sense. Na laiti angekuwa amepata sex ama mtu ambaye apata sex mara kwa mara, akili yake inafikiria ile kitu ambayo iko pale, inafikiria kama mchana atafanya nini ama next time next minute atafanya nini. Lakini huyu ambaye ameketi muda mrefu bila kufanya sex, my friend, anaweza kesha hapo akifikiria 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 na hatapata jibu. Sasa inaweza ikamfanya kama atakosa mtu wa kuongea na yeye ama mtu ambaye anaweza akamliwaza, inaweza ikamfanya aka lead up to, it lead up to depression. Na ukiingia hapa anafanya vituko vya ajabu, either that way, ama unapata anaangalia hizo pornography movies, eh? Pornography videos, let me say videos, pictures hizo. Kwa sababu gani? Yeye anafikiria tu nitapata hii kitu, how am I going to get sex, who is going to do this and this kwangu, either mwanaume mwanamke. Sasa unafikiri anakaa anaangalia ile kuchokora chokora simu, anatamani tu aone video kama hizi, ama anatamani aone picha ambazo ziko na nini, ziko na uchi. Either kama ni mwanamume atatafuta picha za mwanamke ambaye yuko tuputupu, ili at least aone, oh, afurahie, you see? Na kama ni mwanamke atatafuta picha za mwanaume ambaye ameunga vizuri nini, ushaelewa? Ama atatafuta video ambayo inaonyesha mtu anafanya mapenzi, yaani mtu ambaye zile video za mapenzi, nafikiri mnaeleweka hapo, zile video ambazo ni chafu tunasema. Mtu ambaye yuko nayo mawazo sana sana, ni rahisi sana kwenda huko. Sorry guys, ni rahisi sana kwenda huko kuangalia hizo video, na hizo video akishaangalia zina lead up, akishaangalia hizo video zikishamwingia kwa kichwa, Tunaenda wapi? Ushajua hizo video zikishamwingia kwa kichwa, akiwa kila mtu ni mtuli wa mara kwa mara anaangalia video za pornography hivi, picha za pornography, picha za uchi. So we going to masturbation. Masturbation kwa Kiswahili wanajiita kujichua ama kujichibua. Mtu ambaye amepeza mapenzi na yeye kila wakati ni mawazo. Haya mawazo yanaweza kumfanya akaenda mahali ambapo atakuwa yuangalia pornography videos each and every time, ama pictures ambazo ni za uchi, naked, na hizo zitamfanya aende wapi? Kwenye masturbation. Atafika hapa, na akifika kwenye masturbation ndio pale still ile tunaita low, ni libido ama ni nini, something like that, ambayo inamfanya akuwe na matamanio madogo sana kwa mwanamume ama kwa mwanamke. Kama ni mwanamume, na kwa sababu amezoea kufanya hii masturbation, atakuwa na matamanio madogo sana kwa mwanamke, na kama ni mwanamke amezoea kufanya hii, atakuwa na matamanio madogo sana kwa mwanamume. It's understandable kwa sababu ya chukulia ile kwamba oh, naweza nikafanya kitu ambacho mimi mwenyewe kikaniridhisha, kwa nini nitafute mwanaume? Na mwanaume naye pia anaweza sema ile anaweza kafanya kitu ambacho mimi kitaniridhisha, kwa nini nitafute mwanamke? You get it? Eh? So kicheki, mpaka nikalipe hoteli, sijui mpaka nimbembeleze, sijui mpaka nimpeleke nimpe kuku na chips, and I can do this one with my hand. You get it? So unaona kuna vitu ambavyo ni disadvantages nyingi sana over the advantage of staying long time without having sex. Let's talk about ladies. Let's talk about ladies ambao kwa lady tunapata kuna ile kitu ambayo inaitwa vaginal fluids. Vaginal fluids. Vaginal fluids ni yale majimaji ambayo yanatoka kwenye uke wa mwanamke. Majimaji ama umajimaji ambao unatoka kwenye uke wa mwanamke. Sana sana huyu mtu akikaa muda mrefu bila kufanya sex, yale majimaji huwa yanapungua. Yale majimaji yakishapungua, sana sana once akija akipatana na mwanaume during sex, huwa whatever we call it, huo uke wake unakuwa mkavu, dryness. Sasa ule uke ukiwa mkavu, ukiwa na dryness, unakuwa mkavu in a way that anaumia. Na sasa hiyo ni disadvantage, ni one of disadvantage. Na once akiwa yaumia, inaweza ikamfanya akachukia mapenzi, kwa sababu whenever anaenda kwenye sex anaumia, she's not feeling happy, she's not enjoying that sex. Sasa instead of yeye afanye sex ili ajiridhishe, atakuwa yafanya sex, yule mwanaume anaridhika, lakini yeye yasikia kuumia mpaka pale system yake itakaporudi sawa sawa, kwa sababu uke umepungua, zile tunahitaji walls of the virgin zinapungua. Zikishapungua, alafu kwa sababu amepeza kitambo kufanya sex, ule umajimaji nao pia unafanya nini? Unapungua. Of which tunasema inasababisha pia during mtu kama yopata uzazi ama mtu ambaye ameketi muda mrefu bila kufanya sex alafu ndo anakuja anazaa, inamfanya pia ana bleed sana, na ile kubleed sana pia inamfanya ana lose a lot of weight, ana lose health wise, yani inamuumiza kiukweli, ya sure, according to the research ambazo zimefanywa. Another thing ni tukishamaliza vaginal fluids, another thing, let me talk about fluency. Fluency especially at work. Yeah. Unajua kama unafanya job, hii ni kwa mwanamume na mwanamke pia. Kama unafanya job na pale kazini ni wewe ni mtu wa kwamba ufanye hivi na hivi na hivi, kuna wakati mwingine unajipata unasahau, you forget things easily. Kwa sababu gani? Hiyo huenda pia ikawa imesababishwa na nini? Kukaa muda mrefu bila ngono, unapata unasahau vitu kijinga kijinga. Unaweza kuwa umetumwa nichukulie hichi na hichi, wewe unaenda fanya vitu vingine, ama ushaenda dakika 2 unasahau, unajiuliza nimetumwa nini na nini, you forget easily. Hiyo pia inasababishwa na kutokuwa na ngono. Na mwanaume mwingine pia backbone pains, backbone, my friend, hiyo kitu iko, hiyo kitu iko, backbone pain. Mtu anasikia nini huku, mgongo na muuma na kiuno, waist, mwanamke ni waist, mwanamume ni nini?
Mgongo unamuuma kumuuma kiujumla. Hiyo ni pia inasababishwa na nini? One of the effect pia hiyo kukaa muda mrefu bila kufanya sex. So ziko, tusiseme ati ni kawaida. Unajua kuna wanawake wengine wanaweza sema, ah, mimi hata miaka 2 nakaa sina shida, especially those people ambao wana travel Saudi Arabia, wale ambao hawapati chance ya kuonana na waume wao. Mtu anakuambia mimi miaka 2 naketi bila shida. Sawa, utaketi miaka 2 bila shida, lakini just get to know that kuna effect ama kuna vitu ambavyo vitakusumbua baadaye, na wale ambao wame experience watakwambia ukweli. Hata mtu akishuka Kenya yosema sijui mimi, not unless awe kule alikokuwa yuko yo masturbate, but kama ha masturbate for all those 2 years, akifika lazima atapatana na one of these effects ambazo tumeziongelelea. Na nikisema hivyo simaanishi ati I'm encouraging people to masturbate if they are wakiwa mbali na watu wao. Siambii watu ama si encourage watu wa masturbate wakiwa mbali na watu wao. I just came here to teach you the effect ambazo ziko wewe kukaa mbali na mpenzi wako kwa muda mrefu. That's my point. Nisieleweke vibaya na nisieleweke as if namaanisha kwamba wale wanaume ambao wako mbali na wake zao watafute wanawake, ama wale wanawake ambao wako mbali na wanaume zao waanze kutafuta wanaume. That's not my point, guys. Get me clearly. My point was to explain for you ama to elaborate for you the reason ambazo zinafanya wewe ama zinakufanya ukae mbali na mtu wako, matokeo yatakuwa gani. That was my point, guys. So that was my point, guys. Not unless I add one of it, kuna kitu inaitwa tezi dume. Tezi dume, wale ambao wanatoka Mombasa sana sana, hii wataelewa nikimaanisha tezi dume. Tezi dume pia inasababishwa, one of the reason kukaa muda mrefu wewe mwanaume bila kupatana na mke wako, it can lead up to this one, ambapo hii ni kama ile design kama ya cancer vile sana, na wanasema wale watu ambao wamekuwa diagnosed na hii ni most of those people ambao wameketi muda mrefu bila kufanya sex ama wameketi muda mrefu bila marriage. That's what they can say. Ni less people ambao wamekuwa diagnosed na hii ambao wako kwenye marriage, less compared na wale ambao they are in marriage ama they are people ambao kila wakati they get sex. So guys, this is KG Chipande. Guys, please make sure that you subscribe, like and share the video.